Hamtafua dafu kama ni huko mnaenda. Afisi ile imesaki wazembe ambao kazi yao ni kupokea rushwa tu na kufurisha matumbo. Hawana jingine wafanyalo. Hamtafua dafu kama ni huko mnaenda. Afisi ile imesaki wazembe ambao kazi yao ni kupokea rushwa tu na kufurisha matumbo. Hawana jingine wafanyalo. A. Tambua muktadha wa dondoo hili. B. Tambua toni. C. Taja sifa moja ya msemaji wa dondoo hili. Changanua mtindo wa dondoo hili. Jadili maudhui ya dondoo hili. Majibu. Haya ni maneno ya Mangwasha akirejelea maafisa wa kitengo cha upelelezi. Msemewa ni Lonare. Walikuwa wapi? Uwanjani kule kanisani ambako wana Matango walikuwa wamekita kambi baada ya kuchomewa makazi. Kiini cha dondoo hili ni kwamba tuhuma kuwa aliyechoma Matango alikuwa mwanamke ndani ya gari jekundu, si jeupe. Na hivyo Lonare kutaka kuchukua habari hizo mbele kwa upelelezi zaidi. Toni ni ya kutamauka au masikitiko. Ni ya kutamauka kwa sababu Mangwasha anasema hamtafua dafu, hivyo hamtafaulu. Ni ya masikitiko pia kwa sababu anaona hapana, anasikitikia kuwa hakuna kitu kizuri kitatokana na upelelezi ule, kwa sababu wanachotaka wale maafisa wao ni hongo badala ya kutoa huduma. Sifa ya Mangwasha inayojitokeza ni mtamaushi, hana imani ya kuwa watafua dafu. Maudhui yanayojitokeza ni uzembe. Kwa mfano wale maafisa hawafanyi lolote. Pia kuna utamaushi, kutofua dafu, kumaanisha kwamba wangefaulu. Pia kuna ufisadi, kule kupokea rushwa. Nne, ubadhirifu kazini ni kuchukua hongo badala ya kutoa huduma. Alafu mwisho, tamaa na ubinafsi, kufurisha matumbo. Hivyo unapata kwamba wale maafisa walikuwa wanajitakia tu waweze kufurisha matumbo badala ya kupeana huduma, na hii inaonyesha kwamba hawana mbinuishi ya bidii wala ya kutoa huduma kwa wananchi. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na wako Bi Kerubo, kwa heri. Usisahau by the way kusubscribe, kushare, kulike na hata kucomment hapo chini uweze kujua ni jambo lipi au hoja ipi ambayo nimeiacha na ni maswali yapi ambayo ungetaka yaweze kujadiliwa.